Tumeona namna ambavyo mnashiriki katika shughuli za chama, tumeona namna ambavyo mnashiriki katika shughuli za kijamii, lakini tumeona mahusiano yenu nyinyi binafsi kama wanavyuo ni makubwa mno. Hongereni sana. Juzi katika ugeni wa katibu mkuu mlijaa mno, mlituongezea mno idadi ya watu. Kwa kweli binafsi najivunia sana nyinyi. Mmekuwa mfano mzuri wa vijana, mmekuwa na maadili mazuri, mmetutia hamasa kwamba kama vijana kumbe mnaweza mkatulia na mkaonyesha dira ya vijana wengine katika kuishi na jamii, katika kujiandaa kulitumikia taifa hili. Na mimi nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwapongeza na kuendelea kuwatia moyo kwa hamasa. Miaka ya nyuma vyuo hivi vilikuwa vinaitwa majina mabaya mabaya, si mnajua eh? Niwapongeze sana wanangu wa kike, mmejitambua, hongereni sana. Lakini kama mama ninaona fahari ya kuwa na vijana wazuri, vijana wanaojitambua, vijana watiifu, lakini vijana ambao wako tayari wakati wote kulitumikia taifa. Ninafahamu mpaka kufika hapa, kama alivyosema dadangu Jasmine, mmepitia mapito mbalimbali, lakini mmeonyesha ujasiri mkubwa, hamkukata tamaa. Najua hata kama kulikuwa na mdondoko sio mkubwa sana, waliodondoka watakuwa kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini wengi mmesimama katika kutimiza ndoto zenu, na leo baadhi yenu Mungu anawajalia mna graduate, lakini ninaamini mtaufanya mtihani wenu vizuri sana, na sitegemei sana mwenyekiti. Nimeridhika na mahudhurio yenu, nimeridhika na hamasa yenu, nimeridhika na utulivu wenu, na mimi nawaahidi ushirikiano mkubwa sana. Mimi naomba niwaambie, amesema vizuri sana Mwalimu Ambwene hapa kwamba kadiri tunavyoenda serikali inazidi kuboresha mambo, na moja ya eneo ambalo serikali imeliboresha sana ni eneo la elimu. Huko nyuma, kama alivyosema mwalimu hapa, nafasi za kusoma zilikuwa ndogo mno. Ilikuwa sio ajabu shule moja ya msingi kukaa hata miaka 5 haijafaulisha mwanafunzi hata mmoja. Na yule mmoja anayefaulu anasema mwalimu alikuwa anasindikizwa na kijiji, maanake ilikuwa jambo la ajabu. Na akitoka huko form 4 anakuwa ni mtu wa thamani sana. Na kwa sababu wasomi walikuwa kidogo, ajira zilikuwa zinawaita, si ndio eh? Ajira zinafanyaje? Mimi naomba nitoe mfano. Mimi mwenyewe ajira yangu nikikwambia utaona kama nakudanganya. Mimi nilifanya kazi benki, lakini kwenda kufanya tu interview nilifuatwa na mhudumu wa benki nyumbani kwetu. Nimeitwa mara ya kwanza, nimeambiwa njoo na vyeti, sijui na rula, sijui na nini. Vyeti vyangu nilikuwa sijachukua. Nimesoma Moshi, mimi niko Singida. Nikaona naendaje Moshi kufuata vyeti haraka haraka. Nikakaa, nikaitwa mara ya pili. Mara ya tatu mlango unagongwa, mhudumu wa benki anakuja nyumbani, anauza hapa kwa kina Yage, namuita. Na kwenda pale naambia meneja, mimi vyeti viko Moshi, ananiambia fanya tu interview. Nafanya interview oral na written, napata kazi, alafu napewa nafasi ya kutafuta vyeti. Hivi haya mambo yako leo? Kwa hiyo serikali imeboresha sana mambo ya elimu, wasomi ni wengi, ajira ni chache, na hili swala sio la nchi hii tu, ni swala la kimataifa. Hata Ulaya hakuna ajira kama mnafuatilia, si ndio? Lakini serikali imeweka utaratibu mzuri wa kumwandaa kijana, wa kumwandaa mtoto tangu anamaliza shule ajue kujitegemea. Hapa mlipo mnapata taaluma mbalimbali, na mkitoka hapa taaluma zile zinaweza kuwafanya mkajitegemea. Sisi kama halmashauri tuna asilimia 10. Makusanyo yote tunakusanya, tunatenga asilimia 10 kwa ajili ya kuwawezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Hivi kwa usomi wako wewe mtu wa IT, mnaungana watano, mnafungua ofisi yenu, tutawaweza? Tutawaweza? Hayo mazingira yamewekwa vizuri na serikali, lakini bado Na taasisi za kifedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki iliyopita nilikuwa na watu wa CRDB wamefanya mkutano mkubwa sana, na walikuwa wanahamasisha vijana wasomi kufanya ubunifu na kupeleka maandiko yao ambao wataya finance ili muweze kufanya vitu vya kiuchumi, si ndio? Na hili limekuja wakati mwafaka, wakati mnafanya mtihani. Unachotakiwa ni kufanya ubunifu katika kikundi, unaandika andiko, hata bado hujafanya kitu wala huna mtaji, unapeleka andiko lako benki, wanaliangalia, wakiona ni zuri, wanakupeni fedha. Lakini wenzangu wameongea mambo mengi. Kwanza naamini nimejipanga vizuri. Ninyi kwa umri mliofikia ni watu mnajielewa, mnajitambua na mnajua mnafanya nini. Nafikiri kila mtu ameweka bidii na amejipanga vizuri. Kwa wale wanaohitimu, najua mmesoma vizuri, mmerudia rudia vizuri, mmetafuta pale ambapo mlisahau na mtaifanya mitihani yenu vizuri. Tunategemea sasa mnakwenda kuungana na jamii, mkajipambanue kama wasomi.